Kwa jemedali unaanza na huyo mvunja chupa au?
Kuna ulozi hapo.
Yule sikiliza, hapa kuna watu wawili.
Kuna ulozi hapo.
Yule mtu wa mwanzo yule ni mlozi, ni mtu ambaye anaamini kwenye uchawi.
Ulozi kabisa. Sisi ndo aloanza nalo twali.
Anaamini kwenye uchawi. Yule ni mtu wa hovyo.
Ungetumia neno fundi.
Nani fundi?
Fundi.
Fundi.
Au si unaitwa mafundi?
Mafundi hao.
Unaona? Yule ni mlozi ambaye anaamini katika vitu vya kijinga. Anaamini kwenye uchawi, lakini ukitaka kujua yule mawazo yake madogo, anajichanganya mwenyewe. Ameomba sio amesemaje, sio anajua mpaka magoli atakaofungwa TUNISIA. Anajua magoli 4, sio moja itakataliwa, sio itakuwaje, au
Hivi manne
Yeye amekwambia matatu la nne litakataliwa.
tutashinda 1-0. Yaani yeye ashajiweka utashinda. Si yeye amefanya kazi kwa sababu sasa hiyo kazi aliyofanya kwani asiifanyie hapo? Hapo ambapo wanaamini hapa eti Simba wamewaroga.
ndio wamefanyia kazi.
Kwa nini asifanye kwenye dabi Yanga akashinda?
Simba hao hao. Simba hao hao wanafungwa na Yanga wakicheza. Simba na Yanga anafungwa Simba.
Ndio.
Mechi 6 zilizopita, sare 3, 3 wamefungwa Simba, si ndio?
Na sio kufungwa tu, wakati mwingine sare.
Wamecheza na Zalani kiwanja kile kile. Au walioroga wakuwepo siku na Zalani. Mbona wakufungwa? Mbona wakutoka sare na Zalani? Kwa hiyo ni mtu wa hovyo, ni mtu ambaye amepandikiza, anajaribu kupandikiza chuki. Sasa unajua chuki aliyopandikiza imeenda sasa ndio ikamkuta huyo mama. Huyo mama kashaamini kwamba kuna watu wanapewa si jezi si na nini, mdadi umempanda, anaahidi kwenda na chupa, anaahidi kwenda na viwembe, na yeye kumbe huyo mama ukimsikiliza kazi yake huwa ni muuza.
Jezi, sio ananunuliwa jezi.
Ila jemedari, sorry nikukatishe.
Muuza jezi anakuambia usiku ataacha kuuza jezi.
Katika ujumbe wa huyo mama kuna majina ametaja kwamba mimi nikisikia fulani hafai, sijui fulani hafai.
Kamtaja kocha na engineer.
Kamtaja Engineer Hersi na kocha.
Yes.
Who knows, maybe this is a coordinated message.
Inawezekana yote, mimi wala sikukatalia. Inawezekana.
Na huyu si ndio yule mama ambaye alifungiwaga?
Sasa tumjui.
Hajajitambulisha.
Hatumjui.
Kwani hajajitambulisha majina yake.
Lakini message nyingine ambayo watu mimi ningependa watu waielewe. Sasa hawa ndio watu wetu wa mpira, ndio mashabiki wetu wa mpira. Na huo ndio uelewa wao, ndio uwezo wao wa kufikiri. Sasa usishangae kukawa na kiongozi ana capitalize kwenye huu ujinga uliokuwa nao. Inakuwa unajua kuwa move watu wa namna hii ni rahisi tu, kwa sababu hao watu hawezi kufikiri. Yani unafikiri, yani sasa wako wengi kwenye fikra za namna hii, wako wengi. Na ndo hizi nilitoka kuzungumza mwanzo wakati tunazungumza habari ya Mheshimiwa Waziri kwamba hizi ni habari za mtaani mtaani. Unaona huyu jamaa alipozungumza mambo ya mtaani mengi, si TFF, si nani, si wanaroga, si wanafanya, hizi ni habari za mtaani. Sasa ukizibeba ukataka kwenda kuzifanyia, kuziweka kwenye proper channel, wewe ndio unaanza kuonekana una matatizo. Ushanielewa? Sasa hivi vitu ni rahisi sana kwa viongozi ku capitalize kwenye huu ujinga na wakawa twist tu.
Wanapandikizana chuki.
Wakikwambia hicho unajua utafuata kama upepo. Huwezi kukaa ukatafakari hichi alichoniambia huyu ni sawa sawa kweli? Kweli sisi kweli kweli tuna deserve hiyo kitu. Sasa mtu kama huyu akikwambia tunakwenda bahati, Mungu bahati itokee sasa Young Africa washinde kule, huyo mtu ujue akizungumza kitu ni watu wanaandamana wanamfuata mgongoni.
Sasa tayari atakuwa kashawaaminisha jambo zito.
Ushaelewa? Lakini nadhani ni taarifa nzuri kwa jeshi la polisi kujiandaa, kwa sababu hao watu kama alivyosema Jeff, inawezekana ni coordinated message, na ni message ambayo ni kitisho.
Lakini hata kama sio coordinated, hicho ni kitisho.
Kwa hiyo watu watakwenda
Kwani watu wakiingiaga uwanjani hawakaguliwi? Si wanakaguliwa?
begi. Wewe umeshawahi kuingia kiwanjani ukaguliwe begi?
Huyu alafu huyu umesikia kwa makini, lakini tu kasema tena tukiwakuta nyuma ya basi, anazungumzia vitu vinavyotokea nje.
Ya basi.
Unajua sometime kwenye hizi siku hizi kuna vyombo vya habari hivi vya kujitegemea.
Mimi
Si ndio online TVs.
Kuna watu wengine unakuta wamewaandaa watu kabisa, bwana nyinyi kaeni nje ili muwai matukio ya nje, na hata watu wakitoka nyinyi msihusike na ndani, huko ndani tutaweka watu wengine wafanye coverage, nyinyi subirini.
Ndio.
Na watu wanajua kwamba ujumbe au interview zile za mashabiki ni kitu ambacho kina trend. Sawa, na huwezi kuwalaumu waandishi kwa target hizo, kwa sababu wale wanaozungumza yale maneno pia ni wanachama ambao wana haki ya kutoa maoni yao.
Na wanachama pia.
Yani wana haki kwa mujibu wana haki kwa mujibu wa katiba ya nchi kwanza, kwa mujibu wa katiba na sheria ya nchi, kabla hata ya kufikia Yanga, wana haki ya kutoa maoni yao.
Kwani si lazima, ni lazima muwe na mawazo sawa sawa? Si lazima mtofautiane. Ndio.
Lakini pia wao ni mashabiki na wanachama wa Yanga ambao yani Yanga ile Haipaswi tu kuwa na mashabiki na wanachama ambao wao ni bendera ya kufuata upepo tu, anachosema mwenyekiti, anachosema investor, wanaopinga wanaruhusiwa pia, kwa
Mm.
Kuna kitu kimoja,
Huwezi kuwa na mawazo
sababu nao ni wana Yanga.
kuna kitu kimoja.
Ndio demokrasia hiyo.
sawa hata kama ni mashabiki, yeah.
Mwalimu Nyerere aliwahi kusema ukishakuwa na tabia ya kula nyama ya mtu huachi.
Mm. Mm.
Ushaelewa?
Mhm.
Utaendelea tu kula. Kuna siku zote hapo watu wasema, oh, yule hatupendi, anatuchukia, anatuchukia. Sasa wale washakuisha, wale washasema karibia wote yule anatuchukia. Sasa watu wameamua kurudi kwao wenyewe sasa. Wanaona kumbe miongoni mwao wanaweza kusema huyu anapewa jezi huyu, huyu sio wa kwetu.
Ile ende akazungumza.
Wataenda kuuana wenyewe kwa wenyewe, kumbe wote ni wale wale.
Mm.
Ushaelewa?
Mm.
Alafu
Hawa watu
Na huu ujumbe unaenezwa katika magrupu, si ndio maana yake?
magrupu ya WhatsApp, magrupu ya
hii
Yaani mbaya
WhatsApp
inaenda kuwa vita
sana.
inakwenda mbali.
miongoni mwa mashabiki wa
Yeah.
Mbaya sana. Alafu mpira hutakiwi kufika huko.
Yanga.
Mpira ni starehe
Na
Alafu pia hebu let's assume kweli kwamba hawa ni watu wa Simba.
jamani. Mpira ni burudani.
Hivi Tuno, mimi nitakutolea mfano halisi kabisa.
Mm. Mm.
Sisi kwenye familia yetu tuko watatu.
Mm.
Mimi na dada yangu mkubwa Simba, dada yangu katikati hapa Yanga. Kwa hiyo sisi wawili tumchukie yule wa katikati.
Mm. Inawezekana vipi? Yaani haiwezekani
Ni wewe na dadako?
Mimi na dada yangu
kitu kama hicho.
Simba
mkubwa, wewe unamjua haya.
Simba.
yeye anataka hapo kwenye Simba, mimi nishamuelewa.
Sawa.
Wewe sema wewe Simba.
Huyu wa katikati mwananchi. Sasa sisi tumchukie, yani tumtenge huyu ambaye yeye kaamua asiwe sisi.
Haiwezekani, haiwezekani.
Mm.
Bah, kiungo.
Unasemaje tu?
Sekunde 30, una lolote?
Lolote. Lolote, na mimi nilikuwa nataka kujua tu kama huu ujumbe unaenezwa kwenye magrupu basi au.
Ni magrupu huko watu naona wako wengi wanahamasishana.
Kwa hiyo ina maana wanahamasishana kufanya hivi haya matukio.
Sio taka
Kwani hata mimi wakati ule si hivi hivi walikuwa wananitumia? Hivi hivi walikuwa wananitumia.
Mbaya sana bwana, tusifike huko. Mpira ni burudani, mpira ni starehe, watu wanaenda uwanjani kupata burudani. Sasa mkianza tena kuumizana na nini, inakuwaje jamani? Tubadilike wakati mwingine bwana. Ah.